Ni hadithi fulani ya mapenzi ya vijana wawili ambao walipendana toka kipindi kile mpaka hivi sasa wakiwa watu wazima. Hii ni familia ya mtaalamu wetu Mr. Batra, mtu ambaye kwa sasa alikuwa ameshajipata kimaisha, kwani alikuwa yeye pamoja na mke wake wanamiliki kampuni moja ya kutengeneza pamoja na kusambaza nguo za fashion ambazo wao walikuwa wanazitengeneza. Mr. Batra alikuwa anapenda sana maisha ya uswahilini, kwani licha kuwa na mapesa mengi mpaka muda huu alikuwa anaishi bado ndani ya nyumba ya familia ambayo ilikuwa inapatikana mitaa fulani ya uswahilini. Ni maisha fulani ya kujichanganya ambayo yeye alikuwa anayapenda, lakini hii ilikuwa ni tofauti kwa mke wake Missy Mita, ambaye yeye alikuwa anapenda sana maisha ya kizungu, hususan alikuwa anatamani siku moja mtoto wake aje kusoma shule moja kubwa sana, lakini pia aje kuwa mtu mashuhuri ambaye hatojichanganya katika maisha ya uswahilini, lakini pia hata kujichanganya na tamaduni za Kihindi. Hatua hii mdada mtoto wao ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Pia, wakaanza harakati za kumtafutia shule nzuri ambayo yeye alikuwa anaamini ataenda kupata elimu bora itakayomsaidia kwenye maisha yake. Sasa leo yeye pamoja na mume wake wakatafuta top 5 shule ambazo zilikuwa ni nzuri sana ndani ya taifa lao la India. Wakaanza kutembelea shule moja moja kwenda kuziangalia kama zilikuwa zinafaa kwenye elimu ya mtoto wao. Wazazi leo baada ya kuzunguka wakaweka maamuzi ya kuhitaji kumwandikisha mtoto wao ndani ya shule moja inayotambulika kwa jina la Delhi Grammar School. Lakini tatizo lilikuwa ni moja, shule hii ilikuwa inahitajika mtu ambaye alikuwa anahitaji kumwandikisha mtoto wake basi awe anaishi ndani ya kilomita 3 kutoka shuleni, na ndani ya hizo kilomita 3 kulikuwa kuna mitaa ya kishua. Hivyo leo mama anamwambia mume wake inabidi aende akanunue nyumba ndani ya huo mtaa. Ilikuwa ni mitaa ya kishua sana, yani watu waliokuwa wanaishi ndani ya yale maeneo wengi walikuwa ni wasomi, lakini pia walikuwa ni mashuhuri ndani ya taifa la India. Mr. Batra kwa huzuni sana akaamua kutekeleza wazo la mke wake, na leo anaamua kuhama uswahilini na kuhamia mitaa ya ushuani ili wapate nafasi ya mtoto wao kujiandikisha ndani ya hiyo shule. Leo akaenda kwa moja kati ya agent aliyekuwa anatambulika kwa jina la Sumia. Huyu mwanadada alikuwa anatumika kuwasaidia watu ambao walikuwa wanahitaji kuwapeleka watoto wao ndani ya hiyo shule. Hivyo leo Mr. Batra pamoja na mke wake baada ya kufika wakapewa fomu. Sasa baada ya kufika nyumbani, fomu hiyo ilikuwa inahitajika kuijaza kwa lugha ya Kiingereza. Sasa watu wote kwa kuwa walikuwa hawajasoma, mke akahangaika pasina kuwa na mafanikio. Mume leo akaamua kuchukua dictionary na kuanza kuandika maneno ambayo yeye alikuwa nadhani ya kwamba yalikuwa ni sahihi. Baada ya kuyafikisha kwa Sumia na kuisoma ile fomu, akawaelekeza na kuambia ya kwamba vitu mlivyoviandika vilikuwa sio sawasawa. Akapeleka kwa Mwingereza mmoja aende akawasaidie kuandika profile ya mtoto wao pia. Ni kweli sasa profile wameipata. Sasa ili mzazi aweze kuruhusiwa mtoto wao kupokelewa ndani ya shule ya Delhi Grammar, alikuwa anahitajika na yeye mwenyewe mzazi awe amesoma, kwani walikuwa naamini ya kwamba endapo mzazi akiwa ana elimu nzuri itakuwa ni rahisi zaidi kwa mzazi kufuatilia elimu ya mtoto wake pamoja na maendeleo. Na kipimo cha mzazi kuwa amesoma kwao walikuwa hawaangalii pesa alizokuwa nazo, bali pia walikuwa wanaangalia lugha aliyokuwa anaongea, yani lugha ya Kiingereza. Uwezo wa kuongea lugha ya Kiingereza wao walikuwa wanaamini ya kwamba basi mzazi naye alikuwa ni msomi na yupo serious na elimu. Sasa leo waungwana walikuwa wamefika ndani ya interview kwa lengo la kufanyiwa mahojiano. Endapo akipita basi mtoto wao pia atapata nafasi ya kuingia ndani ya shule ambao wao walikuwa wanaipenda. Waungwana walipendeza kwelikweli, lakini baada ya kufika lugha ya Kiingereza ikawaangusha, wakakosa nafasi ya mtoto wao pia kujiunga na shule ya Delhi Grammar. Mita alichanganyikiwa sana, kwani alitambua endapo mtoto wake akienda kwenye shule ya serikali basi ataishi maisha magumu hapo baadaye. Kiufupi alikuwa hana furaha. Mtaalamu wetu Batra akaanza kujitahidi kwa kutumia connection alizokuwa nazo, lakini pia pesa alizonazo. Akaenda kwa kiongozi wa serikali ambaye alikuwa anajuana naye, lakini kiongozi huyu akamweleza kwamba yeye hana uwezo wa kumsaidia. Batra akaamua kubeba begi lililojaa pesa kwa lengo la kwenda kumpatia principal, lakini baada ya kufika hapa alishuhudia mmoja kati ya mfanyabiashara mwingine ambaye alikuwa kaja na begi la pesa akifukuzwa vibaya na huyu principal, akimweleza kwamba yeye hathamini pesa bali anahitaji watoto waweze kuingia kwa haki ndani ya shule yake. Mr. Batra akarudi nyumbani akiwa amekata tamaa.
Kila njia aliyojaribu hakika ilikuwa imeshindikana, lakini akiwa hapa anafika mmoja kati ya mfanyakazi wake kutoka katika kampuni yake na kumweleza kwamba amekuja kumletea zawadi, lakini pia ana furaha kwani amefanikiwa kumpatia nafasi mtoto wake ndani ya shule ya Delhi Grammar. Batra alishangaa sana, mwamba akapataje? Lakini huyu kiongozi akamweleza kwamba mtoto wake amepata nafasi kupitia programu ya RTE, yani ni programu ambayo shule ile huwa inatoa nafasi kadhaa kama 20 hivi kwa watoto ambao walikuwa ni masikini. Batra na mke wake baada ya kusikia hivyo akaanzisha harakati za kwenda kutumia hii program kumwandikisha mtoto wao. Mshikaji akafanikiwa kukutana na mtu ambaye alikuwa ni wakala anayesaidia washua kama yeye kuwapatia nafasi kupitia programu hii ya kimaskini ndani ya shule ya Delhi Grammar. Lakini leo akiona matumaini makubwa, anapata taarifa ya habari kutoka katika television ikisema ya kwamba kuna utapeli unaoendelea kwa sasa, watu ambao ni matajiri wanajifanya kuwa ni masikini na kutumia programu ya RTE kuandikisha watoto wao ndani ya shule ya Delhi Grammar. Hivyo kwa sasa mkuu wa shule ya Delhi Grammar anasema ya kwamba mwaka huu watafanya uchunguzi kupita katika kila nyumba ya watu ambao walikuwa wameandikisha watoto wao katika shule yao wakidai ya kwamba walikuwa ni masikini, na endapo mtu akibainika kuwa yeye ni tajiri na amejifanya kuwa maskini kumpatia nafasi mtoto wake ndani ya shule yao, basi hatua kali za sheria zitachukuliwa ikiwemo kupelekwa gerezani. Batra akavurugwa, lakini hapa akaja na mpango mwingine. Yeye pamoja na mke wake wakawaga majirani zao ya kwamba wanasafiri kuelekea Ufaransa, wakaelekea studio piga picha za kutosha ambazo atazitumia kuposti Facebook, kisha wakaenda kutafuta nyumba katika mtaa mmoja wa Uswahilini. Baada ya kufika hapa, hakika usiku wa kwanza ilikuwa ni ngumu sana, kwani ni watu ambao wameshazoea maisha ya kishua, hivyo maisha ya shida kama haya kwao ilikuwa ni changamoto. Usiku wa leo mke akaanza kukimbia panya ambaye alikuwemo ndani ya hii nyumba. Lakini pia wakati wa asubuhi mume baada ya kwenda kukata gogo anakuja kugundua maji yalikuwa hayatoki, anamuita mke wake na kumuomba msaada. Mke baada ya kutoka upande wa nje, majirani wote wanamkazia, wanamweleza kwamba hawana maji ya kumsaidia, lakini mmoja kati ya jirani Mr. Shamu akafanikiwa kumpatia bimdada maji ya kwenda kumpatia mume wake. Wakati wa jioni akawaalika nyumbani kwake, akawaeleza anawaomba wamsaidie kumfundisha mtoto wake mmoja wa kiume anayetambulika kwa jina la Moham jinsi ya kuongea lugha ya Kiingereza, kwani mwamba anadai naye amefanikiwa kutuma maombi ya kwenda kumpeleka mtoto wake katika shule ya Delhi Grammar, akitamani siku moja mtoto wake naye aje kuwa mtu mashuhuri kupitia kupata elimu nzuri katika ile shule ya Delhi Grammar. Mkaguzi anafika ndani ya nyumba ya mtaalamu wetu Mr. Batra na kuweza kumkagua dokumenti zake, lakini baada ya kuangalia mikono yake akamweleza, mbona mikono yako ni softi tofauti na maskini ndani ya hili eneo, kwani mikono yao utadhani kama vile wanafanya kazi gereji, na hii ni kutokana na kufanya kazi ngumu kila itwapo leo. Lakini mwamba akajitetea na kusema yeye alikuwa ni mshua, lakini kwa bahati mbaya amefilisika. Mtaalamu wetu Mr. Shaim akadai ya kwamba atamfundisha, lakini pia atamsaidia kwenda kupata kazi ambayo itamsaidia mikono yake kuwa migumu. Asubuhi na mapema Shaim anamwamsha mtaalamu wetu, anaelekea stendi kwenda kusubiri usafiri wa kuelekea kazini. Mshua hajazoea kabisa kuamka mida kama hii, hivyo alikuwa anasinzia, lakini gari baada ya kufika watu wote wanagombea. Muungwana anasema mbona gari tayari imeshajaa? Watu wanamwambia mbona gari ni nyeupe? Wadau wanasema gari ni nyeupe, ungali wengine walikuwa wananing'inia. Mshua baada ya kufika kazini ya bwana, mazingira kwake yalikuwa ni mageni, lakini pia yalikuwa ni magumu, kwani kila kazi kwake ilikuwa ni ngumu kuifanya, lakini pia kila muda alikuwa anaelekea msalani. Hii ikapelekea msimamizi kumweleza kwamba siku ya leo tutakukata pesa nyingi katika mshahara wako. Hiyo ikutosha, mwamba baada ya kupelekwa katika sehemu ambayo huwa wanatengenezea vyakula, yeye alichokuwa anakifanya ni kumanga kila wakati. Kama kawaida, msimamizi anamweleza tutakukata katika mshahara wako. Upande wa pili kwa bimdada aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mita, yeye aliunda urafiki pamoja na mke wa Shayam, akaanza kumfundisha shughuli mbalimbali za nyumbani, lakini pia hata kwa mtoto wao pia naye akapata rafiki Mohani ambaye alikuwa ni mtoto wa mtaalamu wetu Shayam. Hakika familia hizi wakaanza kuishi kwa upendo pamoja na furaha kubwa ikiwemo ushirikiano. Siku ya ukaguzi mwingine ukafika. Mr. Batra baada ya kukaguliwa na yule mkaguzi mikono yake, akaambiwa ya kwamba hakika kweli wewe nimeamini ya kwamba ni masikini. Akaelezwa inabidi apeleke kiasi cha rupia 2500 ili mtoto wake aweze kuandikishwa ndani ya shule yao ya Delhi Grammar. Ananyemelea wakati wa jioni kuelekea ATM, lakini baada ya kufika kipindi ambacho alikuwa anatoa, bwana Shayam anafika anamweleza mbona unaiba pesa ndani ya hili eneo, akawa anamtoa ili asiingie katika Sala pasina kutambua kwamba rafiki yake huyu alikuwa ni mshua. Bwana, vuta nikuvute ilikuwa ni kubwa sana. Shayamu baada ya kuona rafiki yake alikuwa na uhitaji wa pesa kama zile, ikabidi ajirushe katika gari ambayo ilikuwa linapita karibu. Mshikaji akakwanguliwa kidogo, lakini pia yule mshua aliyesababishia hii ajali akafanikiwa kuweza kumpatia pesa. Baada ya kupeleka hospitalini, akampatia zile pesa mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina Mr. Batra na kumweleza tumia hizi pesa kwenda kumlipia mtoto wako fomu, na akamweleza asijaribu tena kwenda eneo lile kwenda kuiba pesa. Bwana, mshikaji huyu Mr. Shayamu inaonekana alikuwa hafahamu hata ATM kilikuwa ni kitu gani. Du, hii ni hatari. Siku ya majibu kutoka ni nani ambaye amekubaliwa katika shule muhimu sana ndani ya taifa lao bwana ikafika. Principal anapita mbele na mtoto wa mtaalamu wetu Mr. Batra anafanikiwa kuingizwa ndani ya hii shule, lakini kwa mtoto wa Shayamu yeye akakosa nafasi kipindi ambacho alikuwa anatoka. Mohan anamuuliza baba yake, hivi sisi tuna mkosi wa kiasi gani? Kwanza hatuna pesa, lakini pia siku hii ya leo tumekosa pia nafasi ya kuingia ndani ya hii shule. Bwana, baba alijisikia vibaya, lakini pia hata upande wa Batra pamoja na mke wake nao hawakujisikia vizuri. Batra na mke wake leo pamoja na familia yake wanarudi ushuani baada ya kukamilisha misheni yao, lakini maisha yao hayakuwa kama mwanzoni, kwani Batra akaanza kujilaumu akisema ya kwamba wameiba nafasi ya mtoto Mohan, kijana wa kimaskini ambaye alikuwa anatamani kwenda kujitafuta ili aje kuisaidia familia yake ili waweze kujisikia vizuri. Leo mtaalamu wetu Batra pamoja na mke wake wanaenda kwenye shule ambayo alikuwa anasoma Mohan. Kinyemela wanafika wanatoa msaada wa pesa za kutosha, lakini pia pesa hizi zikasaidia kubadili mazingira ya shule pamoja na kupata vitabu mbalimbali ikiwemo pia na madawati yaliyosaidia watoto ndani ya hili eneo kuweza kupata elimu bora, lakini pia kufurahia mazingira ya shule. Shayam leo baada ya kumshuhudia Mohan akisoma kitabu cha Kiingereza alijisikia furaha sana, akaelekea shuleni kwa principal kwenda kumweleza furaha alionayo, lakini pia akatamani kwenda kuwaona wadhamini walioweza kuboresha mazingira ndani ya hii shule ili aweze kuwashukuru. Muungwana akapewa address, safari ikampeleka mpaka ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi mtaalamu wetu Mr. Batra. Shayamu hakuamini macho yake kwa hiki anachokiona kwamba mshikaji alikuwa anaishi ushuani, lakini pia alikuwa ni kigogo wa kutosha. Kwa hatua hii bwana mwamba akaondoka kama indi sana. Hatua hii mshikaji wetu alikuwa anatambulika kwa jina la Batra pamoja na mke wake, safari ikawapeleka mpaka shuleni. Muungwana akaenda kuonana na principal, akaenda kumweleza kila kitu ya kwamba yeye alifanya makosa, nafasi ambayo kaipata mtoto wake alikuwa anatakiwa kupata mtoto wa kimaskini aliyekuwa anatambulika kwa jina la Mohan. Lakini cha kushangaza, principal anamueleza kwamba endapo akimchukua maskini katika shule yake yeye atapataje faida? Hii akiwa na maana ya kwamba porojo ambazo alikuwa akazitoa katika taarifa ya habari zilikuwa ni za uongo, ya kwamba heti maskini nao walikuwa wanapata nafasi katika shule yake, huku ukweli wa mambo ulikuwa ni kwamba bi mkubwa huyu alikuwa anahitaji watu wenye maokoto peke yake ili wawe na uwezo wa kumlipa ada ambayo itamfanya mambo yake yaende, lakini pia hata shule yake kuendelea kuwa kinara katika taifa lake. Batra akaondoka na hasira sana. Leo akavizia kipindi ambacho watoto walikuwa wanafanya shughuli, wazazi wengi wakiwa wamefika ndani ya hili eneo. Akavizia kipindi ambacho wanafunzi walikuwa wametulia pamoja na wazazi, akapita upande wa mbele ya jukwaa akaanza kuongea ukweli mzima, kile ambacho alikuwa akaambiwa na principal wa hili eneo, lakini pia system nzima ya shule jinsi ilivyo. Akamponda sana hubi mkubwa pamoja na shule yake. Kitu hiki kapelekea watu kuelewa ukweli mzima, lakini pia hata kwa mtoto wake kutimuliwa shuleni. Kipindi ambacho alikuwa anatoka, anakutana na mkuu wa shule ambaye alienda kutoa msaada katika shule yake na kumweleza ya kwamba atampeleka binti yao kwenda kupata elimu katika shule yake ya serikali. Kwa sasa hawahitaji mambo mengi katika maisha yao. Bwana principal alishangaa, lakini kwa wazazi kwao ilikuwa ni furaha, kwani alikuwa anafahamu ya kwamba kwa pesa walizonazo na uwezo wa kuitengeneza ile shule kuwa bora zaidi. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda hadithi ama umejifunza jambo jipya na umeenjoy, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vilivyonyooka vikali kama hivi kila siku.